Assalamu alaikum popote pale ulipo, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na Lensa Odingo anatusaidia kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mpenzi mtazamaji, uandamane nasi kuanzia sasa hadi mida ya saa 1:30 hivi tukufahamishe baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia katika siku hii ya Jamhuri. Mimi naitwa Gladys Mungai.
Na wazazi watahitajika kuandamana na watoto wao shule zitakapofunguliwa kwa muhula ujao ili kuwasajili kwa halmashauri ya afya ya jamii.
Rais William Ruto aliongoza sherehe ya 61 ya Jamhuri jijini Nairobi. Alisema kwamba Wakenya zaidi kufikia sasa wamesajiliwa kwa mfumo wa Taifa Care, huku idadi hiyo ikipita milioni 16.
Wakati wa sherehe hiyo, waliozungumza walisisitiza umuhimu wa kudumisha umoja wa taifa hili, huku rais akipongezwa kwa kuzungumza na viongozi wengine akiwemo rais wa zamani Uhuru Kenyatta.
Bustani ya kihistoria ya Uhuru Gardens ndiyo iliyotumika kwa sherehe ya kuadhimisha miaka 61 ya siku ya Jamhuri ya mwaka huu, ambayo ni ya tatu chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Sherehe hizo ziliandaliwa kwa kuangazia zaidi ajira za humu nchini, ajira za ughaibuni na burudani. Kuanzia mapema saa 12 asubuhi, Wakenya walikuwa na hamu kumsikiza rais ambaye aliwasili katika bustani hiyo dakika chache kabla ya saa 4 asubuhi. Pia aliyekuwepo kwenye sherehe hizo ni Rais wa Gambia Adama Barrow aliyeipongeza Kenya kwa jukumu lake la kuleta amani na umoja katika kanda hii.
The Republic of Kenya has continued to take giant steps on democratic governance, peace and security in the region.
Thank you for reaching out to as many stakeholders as possible to bring everyone on the table so that we can all pull in one direction.
Halmashauri ya afya kwa jamii iliangaziwa zaidi kwenye hotuba zilizotolewa, huku Rais William Ruto akiwalenga wanafunzi ambao bado hawajasajiliwa.
Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya.
Kiongozi wa taifa alitumia sherehe hizo kuwashutumu wakosoaji wake hasa kwenye mitandao ya kijamii, akisema licha ya yeye kukubali kukosolewa, umma unapasa kujihadhari na uenezaji wa habari za uongo na propaganda.
When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that Kenyans who have registered for Taifa Care are receiving better services than before, it is a fact. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see?
Pia aliangazia nafasi nyingi za kazi ambazo zimebuniwa na miradi ya serikali ikiwemo mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao kufikia sasa umebuni nafasi 200,000 za kazi katika sekta ya ujenzi wa nyumba. Kuhusu ajira za ughaibuni, rais alikariri kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha Wakenya milioni 2 wamepata kazi ng'ambo.
In the last 2 months alone, 12,000 have secured jobs abroad.
Akitoa mfano wa ukuaji wa sekta ya kilimo, Rais Ruto alisema kwa wakati huu Kenya ina chakula cha kutosha cha kulisha familia nyingi.
We are also firmly on the path towards surplus production. Food is now more accessible to households than before.
Ili kuhakikisha wasanii wa humu nchini wanafaidika na kazi yao, alitoa wito kwa chama cha haki miliki cha Kenya kuweka mikakati iliyo wazi ya kuhakikisha ukusanyaji wa miraba ya wasanii ili kuangamiza ufisadi katika sekta ya muziki.
It is unacceptable that an artist earns as little as 10,000 shillings a year, while those tasked with collecting their royalties pocket millions monthly.
We shall be honoring our artists by renaming some of the roads. One of the roads in South C shall be renamed after the great hero Isa.
Huku sherehe za 61 za Jamhuri zikikamilika, Rais William Ruto ameonya umma dhidi ya kusikiza na kueneza habari za uongo hasa kuhusu miradi ya serikali.
Nancy Okware nikiripoti kutoka Uhuru Gardens, Nairobi.